Sema na kanisa lake kwa kinywa cha nabii Yeremia akisema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Tumaini ni nini? Tumaini ni hali unayotegemea kukutana nayo baada ya kuchoka kwa muda mrefu. Tumaini ni matokeo ya jambo fulani ambalo unatamani likujilie kwa muda mrefu, lakini unaambiwa hata kama litachelewa ila litakuja. Kwa hiyo unapata tumaini ya jambo fulani ambalo umelingojea kwa muda mrefu. Mfano mzuri, mkulima anapoenda shambani na kuweka mbegu yake kwenye ardhi, moyoni mwake analo tumaini kwamba hata kama ikichukua miezi mingi, ipo siku ile mbegu ambayo anaitia kwenye ardhi atakula matunda yake. Kuna process za kupitia kabla hiyo mbegu haijamea matunda. Kuna wakati mkulima atafika shambani, atakuta ndio kwanza mbegu inachomoza, lakini moyoni mwake anaiona siku akienda kuvuna kabla hata matunda hajatokea. Maana yake anakuwa na matumaini kwamba hii mbegu ambayo leo hii naiona inakichipua, wakati utafika nitakula matunda yake. Haleluya. Mungu anajua mioyo ya watoto wake. Dunia imeiharibu mioyo ya watoto wake. Maisha yameharibu mioyo ya watoto wa Mungu. Kuna namna watoto wa Mungu hawana matumaini. Kuna namna watoto wa Mungu hawana furaha. Kuna namna watoto wa Mungu wamepoteza tumaini kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya matatizo ya maisha, kwa sababu ya magonjwa wanayokutana nayo, taabu ya hapa na pale. Ndiposa Mungu anamtuma mtumishi wake Yeremia, anamwambia, waambie watoto wangu, nayajua mawazo ninayowazia hawa watoto ni mawazo ya amani, kuwapa wao tumaini siku zao za wapi? Za mwisho. Siku za mwisho ni zipi? Sio siku za kurudi kwa Yesu. Pale ambapo umefika mwisho akili zako, pale ambapo akili yako imefika mwisho, huna matumaini tena, ni kama kila unachopanga kinafeli, kila unachojaribu kukiweka sawa kinakataa, biashara inakataa, ndoa inakataa, kila kitu kinakataa, maisha yako ya kiroho yamekuwa ya kusuasua, huoni tumaini tena kuendelea na imani. Umefika mahali unatamani kuacha imani, umevunjika moyo, uko kwenye siku zako za nini? Za mwisho. Haleluya. Mungu anasema na watu wake kwamba nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi watoto wangu. Ni kweli dunia ina mambo mengi yanayoumiza, ni kweli uchumi ni mgumu, lakini nyie wa kwangu nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana wa majeshi, kuwapa tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. Pale ambapo aibu iko karibu kabisa kukushika, ndipo Bwana anapotokelezea na kukupa tumaini lako. Kile ambacho umekitumainia, Bwana akaachilia majibu yake. Haleluya, haleluya. Ni kweli ndoa yako ni kama imefika hatua ya mwisho kabisa. Una siku nyingi, heshima nyumbani hakuna, baba ameondoka nyumbani hayupo, mama ameondoka nyumbani hayupo, watoto hawana furaha katika familia, ndoa imekuwa kama ni gereza, hakuna anayefurahia hiyo ndoa, sio watoto, sio mke, sio mume. Ndugu wamejaribu kutatua changamoto zenu, imeshindikana. Hiyo ni hatua ya nini? Ya mwisho. Lakini Bwana anasemaje? Anayajua mawazo anayo kuwazia wewe, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Haleluya, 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 haleluya. Mama mjamzito anapokuwa amebeba mtoto wake tumboni, kwenye ufahamu wake anajua ni miezi 9 najifungua. Miezi 9 ikifika bado hajaanza kusikia uchungu, mama havunjiki moyo na kusema basi imekwisha. Badala yake anasemaje? Ni kweli miezi 9 imefika, lakini bado naamini kesho inaweza ikawa ndio siku yangu. Kwa hiyo mama anakaa na ujauzito ndani, lakini moyoni mwake analo tumaini kwamba yawezekana kesho ndio siku yangu, yawezekana kesho ndio siku yangu, yawezekana kesho ndio siku yangu. Pengine naona ujauzito wako ulionao, biashara yako ni ujauzito wako, ndoa ni ujauzito wako, Chochote ambacho nakihitaji ni ujauzito wako. Miezi 9 imefika, upo kipindi cha mwisho. Ipo sauti semayo, nayajua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo ya amani, kukupa tumaini siku zako za mwisho, siku zako za mwisho. Bwana anaongea na wewe asubuhi ya leo, usiogope. Ni kweli uko mwishoni, lakini Bwana anakujilia. Usiogope. Ni kweli umemngojea sana, umevunjika moyo, umekata tamaa. Ipo sauti, iamini hii sauti inasema kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho, siku zako za mwisho, siku zako za mwisho. Pokea tumaini sasa katika jina la Yesu. Pokea tumaini sasa katika jina la Yesu. Pokea hilo hitaji lako katika jina la Yesu. Pokea sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu anapozungumza na wewe mambo kama haya, haikutaki wewe uichukulie kawaida. Inabidi uamini kitu kwamba hii ni sauti ya Mungu kwako. Yeye anayajua mawazo anayokuwazia wewe. Wakati mwingine tumeishi maisha ambayo ni ya hofu sana, ni kwa sababu hatujui Mungu tuliye naye. Hofu inatufanya tunaogopa. Hofu inatufanya tunakuwa wanyonge mbele za Mungu. Lakini hata nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni yeye ndiye aliyetuchagua sisi. Wakati anatuchagua alijua bado tuna uongo kwenye maisha yetu, bado tuna udhaifu kwenye maisha yetu, lakini bado hajatuacha, bado hajatukimbia, bado hajatukatia tamaa. Kila siku anatutengeneza ili tuwe bora kuliko jana. Na kutabiria katika jina la Yesu, utakuwa bora kuliko jana. Utakuwa bora kuliko jana. Ndoa yako itakuwa bora kuliko jana. Biashara yako itakuwa bora kuliko jana. Maisha yako itakuwa bora kuliko jana. Hautakwama tena. Hautakwama tena. Pokea kuendelea mbele. Haleluya. Haleluya. Siku moja nilipata nafasi ya kukaa na mwenye hekima mmoja. Nikamuuliza kwa nini nimekuwa nikimkosea Mungu mara kwa mara, lakini mbona bado Mungu amekuwa akiendelea kunitumia? Nimekuwa nikimkosea Mungu kwa makusudi mara kwa mara. Nitegemea labda Mungu ataacha kunitumia. Nakosea kabisa, nafanya dhambi makusudi kabisa, sio kwa bahati mbaya, lakini bado Mungu anaendelea kunitumia. Hii ni nini maana yake? Nisije nikawa natumiwa na shetani bila kujijua. Mtumishi mwenye hekima aliniambia, Mungu hakutumii wewe kwa sababu ya utakatifu wako. Mungu hafanyi kazi na wewe kwa sababu ya utakatifu wako. Mungu anafanya kazi na wewe kwa sababu ya utayari wako. Mungu hufanya kazi na sisi kwa sababu ya nini? Ya utayari. Kwamba Mungu, pamoja na kwamba nimeshindwa kuwa mtakatifu, lakini nao utayari wa kutumiwa na wewe ili niwe bora kuliko jana. Mungu anasema kwa kuwa uko tayari kutumiwa na mimi, hiyo shida iliyobakia mimi nitadili nayo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hakuna kitu kibaya kama kujihukumu, kujiwekea mipaka, kujiona huwezi kwa sababu ya kosa fulani ambalo umelifanya. Inawezekana ulimwahidi Mungu kitu fulani na hujatimiza. Unaona kama Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Hiyo ni hofu inayokudanganya, na hiyo hofu ni ya shetani. Nataka nikwambie kuanzia leo, Mungu anatujua huku ndani mwetu, anatujua tunampenda kiasi gani, anajua tunamhitaji kiasi gani, anajua. Kwa hiyo hatupimi sisi kwa yale mema tunayoyafanya, anatupima sisi kwa utayari tulionao wa kubaki kwake hata pale tunapokosea. Je, tuendelee kukosea kwa sababu neema ipo? Hapana. Lakini katika utayari huo huo tulionao, yeye anatufanya kuwa bora kila itwapo leo. Na ndio maana amesema mwenye haki wangu huanguka mara 7. Unaelewa? Unaelewa? Mwenye haki wa Mungu anaanguka mara ngapi? Mara 7. Maana huyu mwenye haki anayo nia ya kuwa mwenye haki, anayo nia ya kuwa msafi, anayo nia ya kumpendeza Mungu, lakini katika hatua zake za kukomaa kuwa mwenye haki mkamilifu, anajikuta akianguka mara nyingi. Anapoanguka mara ya kwanza habaki chini, ananyanyuka, anasonga mbele tena. Akifika mbele kidogo anaanguka tena, habaki chini, ananyanyuka, anajitia nguvu, anasonga mbele tena. Anapoanguka mara 7 mfululizo, Bwana anajua kabla hajafikisha mara ya 7 tayari atakuwa amemkamilisha kuwa mwenye haki kamili, na huyo ndiye mwenye haki anayeishi kwa imani katika jina la Yesu. Usiogope. Mungu hatutumii kwa sababu ya nini? Ya utakatifu tulionao, bali anatutumia kwa sababu gani? Ya utayari tulionao. Ya utayari tulionao. Na ndio maana amesema kosa sio kosa. Kosa ni kurudia kosa. Maana yake umekosea mara ya kwanza, unasemaje?
Unaridhika kubaki katika kosa? Hapana. Upo tayari kubadilika? Ndiyo. Mungu anakupokea tena. Mungu anajua mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. I know the plan that I have for you. Ninajua mawazo unayokuwazia ni mawazo ya amani, kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Siku za mwisho ni zipi? Pale ambapo umekata tamaa, pale ambapo umevunjika moyo, pale ambapo huoni matumaini, pale ambapo kama ni biashara imeyumba, kama mahusiano yako hayaendi, mambo hayaendi, umefika kipindi ambacho unamhitaji Mungu, lakini ni kama amekusahau, ni kama amekusahau, ni kama hana muda na wewe. Ndoa yako inaenda vibaya, huifurahii, maisha yameenda vibaya, mchumba haeleweki, mahusiano yako hayaendi sawa, biashara haiendi sawa. Maana yake upo kwenye kipindi cha kukata tamaa. Lakini naomba katika kipindi hicho uisikie sauti hii inayosemaje? Nayajua mawazo ninayo kuwazia ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Usiwe mwepesi kuambia watu unaopitia. Kuna watu wanakuamini sana na wanajifunza kutoka kwako. Unapowaambia unayoyapitia, unawaua wao kiimani. Usiwe mwepesi kuambia watu unayoyapitia. Unaweza ukawa kweli umeokoka, ila kuna magumu unayopitia kwenye maisha yako ya kawaida, kwenye biashara zako, kwenye mambo yako ya kila siku, ni magumu unayoyapitia. Usiwe mwepesi kueleza watu. Kuna watu wanakutazama wewe na udhaifu huo huo ulionao, wanakutazama wewe kama daraja lao. Ukiwaambia madhaifu yako, ukiwaambia ujinga wako, ukiwaambia mikomokomo yako, umewavunja moyo, umewarudisha nyuma. Mungu amenifundisha kitu asubuhi ya leo. Ameniambia, Dennis, mara zote kwenye madhaifu yako wewe usiwaambie watu wengine, kwa kuwa kuna watu wanakutazama kama kioo chao. Wanapokutazama wanajiona wao kuwa bora. Kwa hiyo ukiwaambia madhaifu yako watakuona kumbe na mimi naweza nikawa kama yule, nikafanya kila kitu na nikakwama na ikawa tu kawaida. No, maana kwenye mikwamo yako wewe inabaki moyoni mwako kwamba Mungu, nimekwama hapa. Sitamani huu mkwamo wangu umfikie na fulani. Sitamani mkwamo wangu nimwambie na fulani. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja alinitafuta akaniambia, Prophet, mimi nimekusikiliza. Kwa jinsi ninavyokusikiliza unavyofundisha, utakuwa na washirika wengi sana kanisani kwako. Kipindi hicho naongea maneno, tuko watu wanne, tuko watu watatu. Maana niko mimi, niko Lawrence, yupo Dori, mnayemjua nyie, yupo na Matias. Ananiambia, mtumishi, unafanyaje wewe? Mbona kanisa lako limejaa? Namuuliza limejaaje? Ananiambia kila nikikusikiliza naona mafundisho yako ni kitu uzima sana. Mimi nikamwambia una watu wangapi? Akaniambia na watu 14. Imagine mimi na watu wangapi? Watatu, mimi ni wanne. Yeye ana watu 14. Lakini ananiambiaje? Umefanyaje wewe kuwa na watu wengi kanisani? Mnafanyaje wewe? Nikatamani kumwambia, ndugu, mimi sina watu, wewe una watu wengi. Roho wa Mungu akaniambia, nyamaza. Huyu mtu mara zote kwenye maombi yake anaomba Mungu, Mungu naomba uniinue kama Prophet Dennis, naomba umuinue kama mtumishi wako Prophet Dennis. Prophet Dennis muda huo ana watu wangapi? Watatu, yeye ni wanne. Yupo Dori, yupo Lawrence, yuko Matias, na mimi ndio wanne. Lakini kuna mtu anasonga mbele kwa kunitazama mimi. Sio kama unaelewa vizuri. Sio kama unaelewa vizuri. Kwa mikwamo yako wewe haimaanishi huwezi kuwasaidia watu wengine. Kuna watu pamoja na mikwamo yako wewe wanapokutazama wanapata sababu ya kusonga mbele. Kwa hiyo ukiambia watu magumu yako kama mtu wa Mungu, ukiambia mikwamo yako kama mtu wa Mungu, unawavunja watu mioyo yao. Usiwe mtu wa kuvunja watu mioyo yao. Watu wanakutazama kama kioo. Nikamwambia mtu wa Mungu, mimi naomba, mimi nafunga, mimi najifunza. Akaniambia na mimi nitaomba, na mimi nitajifunza, na mimi nitafanya kama unavyofanya wewe. Siku zinakwenda, siku zinakwenda, siku zinakwenda, siku zinakwenda. Siku moja tukaonana tena, nikamtembelea kanisani kwake. Nikafika, nikamkuta mimi tayari nimejenga vizuri, yeye bado yupo kwenye kanisa ambalo ni mabati tu, hakuna hata dirisha, maana ni mlango tu. Anaishi hapo kanisani. Nikamtia moyo, nikamwambia mtu wa Mungu, na mimi nilianza hivi hivi. Idadi ya watu walionao ni wengi kulinganisha na nani? Na wa kwangu. Lakini ananiambia wewe ndio unayenitia moyo. Pengine ingekuwa sio wewe ningevunjika moyo. Kwa kuwa nilikuwa natamani kuondoka niende mkoa mwingine, maana yake nahubiri injili watu wanielewi. Moyoni mwangu namwambia ungejua wewe unao watu wengi kuliko mimi, lakini kanyamaza. Kwa nini? Roho wa Mungu aliniambia pamoja na kwamba wewe uko kwenye level hiyo, kuna watu wanapokutazama wanapata sababu ya kusonga mbele. Usiwaeleze mapito yako, usiwaambie watu magumu yako, mweleze Mungu haja zako. Yeye ndiye atakayekusaidia na sio wanadamu.
No, I will never harm.
Kuna vitu tumeomba Mungu hajafanya, lakini hivyo vitu havitufanyi sisi tumwache Mungu. Kuna vitu kweli tunamwambia Mungu kwenye maisha yetu, Mungu fanya hiki, maadui zangu wananitazama, Fanya hiki, Mungu nitoe hapa, maadui zangu wananitazama, usiponitoa hapa mimi nimeaibika, mimi nimeisha. Lakini Mungu hajakutoa, Mungu amekuacha hapo hapo. Usiwaambie watu nimemwomba Mungu anitoe hapa, hajanitoa, siwezi kukuombea wewe. No, pamoja na kwamba hajakutoa wewe, neema unayo, waombee, neema unayo. Paulo anasema tunaonekana kama maskini, lakini tukiwatajirisha wengi. Maana ni kwamba umaskini wangu mimi sio sababu kwamba siwezi kukuombea wewe ukawa tajiri. Naweza nikawa bado sijainuliwa, lakini nayo neema ya kuombea wewe ukafanyaje? Ukainuliwa. Kwa hiyo nataka nikwambie asubuhi ya leo, taabu yako, changamoto yako, shida yako, hiyo hiyo ulio nayo, level ya maisha ulio nayo, kuna mtu akikutazama kwenye level hiyo hiyo anapata matumaini ya kusonga mbele, anapata matumaini ya kusonga mbele, anapata matumaini ya kusonga mbele. Na ndio maana pamoja na kwamba vitu haviko sawa kwenye maisha yetu, lakini bado mara zote tumekuwa tukiwaambia watu tunaye Mungu anayeweza, tunaye Mungu anayeweza, tunaye Mungu anayeweza. Unamwambia mtu tunaye Mungu anayeweza, lakini wakati huo huo wewe umekwama mahali. Amen? Wewe umekwama mahali. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, Prophet, usinione mimi hivi, nahubiria watu kuacha pombe, nahubiria watu kuacha kuvuta sigara, nahubiria watu, lakini nikibaki peke yangu ndani, hamu ya sigara inanizidi, navuta sigara, lakini nikitoka hapo naenda kuhubiria watu acha sigara, Mungu hapendi, ni dhambi, nawasomea maandiko, nahubiri kwa uchungu kweli kweli. Wao wanadhani nahubiria wao, kumbe najihubiria mimi mwenyewe. Dennis acha sigara, Dennis acha sigara. Wakati huo wao wanajua nawaambia wao, kumbe najiambia nani? Mimi mwenyewe. Unaweza kumhubiria mtu kitu, lakini hicho kitu naona struggle kukiacha. Hatushindi dhambi kwa nguvu za Mungu. Tunashinda dhambi kwa nini? Kwa kuamua. Unaamua. Sasa kushinda dhambi kwa kuamua sio vyepesi. Kumbuka ni kitu ambacho umekizoea. Kama ni sigara, umezoea kuvuta kwa miaka yako yote ya ujana, umevuta sigara, umeokoka sasa, unataka kuacha sigara, lakini bado inakukamata. Kwa hiyo umekaa wiki nzima hujavuta, lakini hapa katikati umezidiwa na kiu, unavuta sigara, unavuta sigara, unajificha. Lakini ukitokea mbele za watu unaambiaje? Bwana anao uwezo wa kukausha hamu yako ya sigara. Bwana anao uwezo wa kukausha hamu yako ya sigara. Ipo siku, ipo siku hiyo hamu yako ya sigara Bwana ataiondosha. Bwana ataiondosha. Kwa kuwa neno la Bwana linasema, Daudi anasema, moyoni mwako nimeliweka neno lako nisije kutenda dhambi. Kwa hiyo huyo mtumishi anapokuwa anahubiri, neno la Mungu linajaa kwa wingi ndani yake, linajaa kwa wingi ndani yake, linajaa kwa wingi ndani yake, linajaa kwa wingi ndani yake. Mwisho wa siku tayari ujazo ukifika kiwango cha kuondoa kiu, kiu inaondoka. Amen. Na ndio maana sio hekima kuwatenga watu kanisani wakikosea. Sio hekima. Sio hekima. Sio hekima kuwatenga watu kanisani wanapokosea. Yesu amesema acheni magugu na ngano vyote vikue pamoja. Ni kweli wanaumiza, ni kweli wanatesa, lakini Yesu amesemaje? Pamoja na kwamba wanatesa, ila acha magugu na ngano vikue pamoja. Kuna watu ni madhaifu kanisani, ndiyo kabisa, lakini hawa watu ni watu bora. Shetani amewakamata kwenye hiyo engo, siku akiwaachia wanakuwa ni watu bora. Ukiwatenga mapema, ukawatoa nje, maana umemkabidhi shetani ahusike nao. Waache wabaki vile vile na madhaifu yao. Ipo siku, ipo siku, siku, ipo siku, ipo Bwana atawafanya kuwa watu wema. Amen. Amen.